Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 6:11 za usiku baada ya ibada ya mkesha. Namshukuru Mungu sana sana sana, na ninayo furaha kubwa sana sana moyoni. Namshukuru Mungu, hakika namshukuru Mungu na watu wote wema ambao Mungu aliwatumia mkamtendea baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile wema na kuwa sababu ya mzee wetu kuwa huru na uraiani. Nasema mbarikiwe sana sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yeyote uliyetoa mchango wa aina yoyote, iwe ni maneno, iwe ni kifedha, iwe ni kwa maandiko tu, iwe ni kwa salamu, iwe ni kwa pongezi, iwe ni kwa kutia moyo. Mungu akubariki sana sana sana. Asante sana. Mungu awatie nguvu. Mungu awape moyo huo huo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa sababu ya wokovu wetu. Nasema ni asante. Nasema ni asante kwa ajili ya baba yetu. Wapendwa, namshukuru mzee. Namshukuru mzee kwa sababu mzee kamanda wa Yesu Mbarikiwa Mwakipesile aliyekuwa mfungwa wa Kristo tangu mwaka jana, aliyetoka gerezani juzi, amekuwa sababu ya sisi wengine kujua wokovu, kujua Mungu ni nani, Mungu anataka uishi maisha gani na kuokoka ni nini. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mzee pamoja na mama yetu Salome Mwampeta. Wapendwa, bila hawa watu wengine tungekuwa tushaangamia, wengine tungekuwa tushakufa, wengine tungekuwa tushaoza, hata na makaburi yetu yangekuwa yashafifia. Niseme kwamba wengine tulijizatiti kuacha uovu, ila tulilazimika kuacha uovu kwa kujikaza baada ya kutishiwa jehanamu, baada ya kutishiwa ya kwamba muda umekwisha, Yesu anarudi, ambapo hatukuelezewa ni maana ya wokovu kwa usahihi, usahihi wa wokovu, faida za wokovu na undani wa wokovu. Wapendwa, tulijizatiti kuacha uovu. Wengi tumejizatiti kuacha uovu. Tulijikaza ila ilishindikana. Tulitishiwa jehanamu. Tulishtuka. Tukaacha acha uovu. Tukaacha acha, sio tukaacha, tukaacha acha. Tukajaribu jaribu kuacha uovu. Mtu kama mimi nilikuwa nafanya bar. Nilikuwa club DJ. Nilikuwa nasimama kuanzia saa 12 za jioni mpaka saa 12 za asubuhi. Imagine 12 hours. Saa 12 zote mtu umesimama. Unachezea walevi ngoma. Eti nayo ni kazi kisha ulipwe.
Wapendwa, shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Ninayo mengi ya kusema ila siwezi nikamaliza yote. Mimi namrudishia tu Mungu asante kwa ajili ya wajoli wake. Hata kama sina cha kumpa Mungu, ila kwa moyo wangu wa kutoka ndani, kwa moyo wa ndani kabisa, kwa moyo wangu wa dhati, namshukuru Mungu sana na namwashukuru waja wake sana sana. Namshukuru mjoli wake Mbarikiwa Mwakipesile na mke wake aliye mama yetu, Mama Salome Mwampeta. Bila juhudi zenu, bila injili sahihi yenu kusikiliza hiyo, ningekuwa mtu mwingine kituko sana, ningekuwa nishaangamia. Wazazi wetu asante sana. Mmetuvumilia kwa wengi. Mmetuvumilia baba, mmetuvumilia mama, mmetuvumilia kwa mengi. Nasema ni asante. Nitasoma Waibrania 13 kuanzia mstari wa kwanza inasema, upendo wa ndugu na udumu. Mstari wa pili, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Mstari wa tatu, wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Sasa wapendwa, haya yote Baba kayatekeleza. Baba katufadhili, ila sisi wageni. Mimi nipo Kenya, wengine wako Kongo wenzangu, wengine wako Amerika, wengine wako Canada. Baba katufadhili, mzee katufadhili, mzee katuvumilia kwa mengi. Mungu asante, baba yetu asante. Mzee katupenda kweli, huu ni upendo wa ndugu. Mzee kadumisha upendo wa ndugu. Mzee na mama yetu wamedumisha upendo kwetu sisi. Sisi tuliokuwa wahovyo, hatuna hata lolote la kuwalipa sisi. Hatuna chochote cha kusema kwamba ni shukrani kwao. Wamefanya kazi kubwa ambayo hata hailinganishwi na chochote. Wametusaidia, nimesaidika kweli. Kwa injili ya mzee, ufahamu wangu umebadilika, mawazo yangu yamebadilika, vaa yangu imebadilika. Tamaa zimeisha. Tamaa ya mali, kutamani zaidi ya uwezo wangu, tamaa ya zinaa imekwisha, imeondoka. Ubishi umeondoka. Kunuia makubwa zaidi ya uwezo wangu kumeondoka. Leo najiona mwenye heri sana. Najiona mwenye heri kabisa kuliko watu wanaong'ang'ania vitu ila hawana utu. Mzee katufundisha kuwa na utu.
Mzee katufundisha, mtu si vitu, mtu si unamiliki nini, mtu si watu wangapi wako nyuma yako unaowategemea. Mtu ni utu, utu. Asante Baba. Mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Mzee amekuwa mkombozi wa maisha yetu kwa msaada wa Mungu. Mzee hajapenda fedha. Mzee angekuwa mpenda fedha, baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile angekuwa mpenda fedha, angekuwa kama wahubiri wengine, angekuwa wa kawaida kama wahubiri wengine, angesanya mafungu ya kutosha, angepigisha michango ya kutosha, matoleo hayangekauka. Vyote hivyo mzee kasema vya nini? Mzee katufundisha kufanya kazi na kuwa makini katika matumizi. Huyu huyu mzee katusimamia. Unafanyaje kazi? Unaishije na watu? Hakika, Mungu. Mungu we mwema. Mungu mwema, Mungu mwema sana sana sana. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya wajoli wako. Hey, asante Yesu. Mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Iigeni imani yao. Haya ndiyo maagizo sasa tunayostahili kufuata. Haya ndiyo maagizo haya. Tunafaa kuwakumbuka wazazi wetu ambao wamekuwa wakituongoza. Baba mbarikiwa. Ninyi ndinyi mliotuambia neno la Mungu. Ninyi ndinyi nilisikia neno lako mzee. Neno lako ndilo lililonifanya kuwa nilivyo mzee. E mjoli wa Mungu, nisipoiga imani yako niende kwa nani mwingine? Ndilo swali moja ninalojiuliza. Neno liko wazi. Biblia iko wazi. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Nisipoiga imani iliyonisaidia kuwa nilivyo, niige nini tena kingine kama sitapotea?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Mafundisho yako mengi, watu wanaongea vizuri, watu wananena vizuri, iwe mitaani, iwe mitandaoni, iwe hata makanisani. Mafundisho ni mengi, na kila mnayemsikia anaonekana kama yuko katika njia sahihi, na kila aliye na mafundisho anajigamba kwamba yuko sahihi. Ila sasa angalia matokeo ya mafundisho yale. Matokeo yake yamevuruga watu. Matokeo ya mafundisho yale yamevuruga watu. Watu wamevurugika. Na roho mwingi watu wamevurugika. Watu wamekuwa vichaa. Watu wamechafuka akili. Watu wamechafuka maisha. Yesu asante. Asante sana. Niende kwa nani mwingine? Yesu, umenipa kiongozi sahihi. Asante sana. Wazazi wetu, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa moyo wenu, kwa uvumilivu wenu na kwa kututetea. Maana kututetea kwetu, kututetea kwenu, ndiko kumekuingiza baba taabani, ndiko kumefanya ufungwe, ndiko kumefanya uteseke. Hayo mateso yote, Baba nisamehe, Mama nisamehe, Mungu nisamehe, maana nisipofuata maagizo ya mtumishi wako na kuiga imani ya mtumishi wako iliyonitoa taabani na kuniweka huru, iliyonitoa katika kila aina ya uchafu, pamoja na kutishiwa jehanamu. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante babangu Mbarikiwa Mwakipesile, asante mama yangu Salome Mwampeta, asante wana kikosi kazi cha Injili nyote popote mlipo. Nawashukuru sana sana sana, nawashukuru sana sana sana. Muda hautoshi, ila nitakuja elezea tofauti ya maisha yangu tangu nijiunge na kikosi kazi cha Injili Tofauti ya maisha yangu yalivyo, heshima niliyo nayo kutoka kwa wadogo mpaka wakubwa, usahihi ninaojitahidi kufanya katika kila nilitendalo, uimara nilio nao katika kila nilisemalo, na umakini nilio nao katika kila nilitendalo wala kulisema. Nitakuja kuelezea nitakapopata muda. Hakika nawashukuru sana, namshukuru Mungu, nawashukuru wazazi wangu, Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na Mama Salome Mwampeta. Nawashukuru wana kikosi kazi cha Injili nyote, popote mlipo, kutoka nchi yoyote, kutoka matawi yote na kutoka kambi kuu yote, kwa sababu shuhuda zenu na injili yenu kwa ujumla imenifanya mimi niwe nilivyo. Mwingine unasikia kwa huyo, unasema ikiwa huyo ameweza, ina maana hata mimi naweza. Unaenda kufanya practice, alafu unajikuta umeweza. Asante Baba kwa kupandikiza wema ndani yangu. Asante mzee, umeipanda mbegu duniani, umeipanda mbegu duniani, umeipanda mbegu duniani, mbegu isiyostahimili uovu, mbegu inayohamasisha mema tu na wema tu, na kuhamasisha wengine kuwa wema, mimi nikiwa kama mfano. Asante Baba. Nakosa maneno ya kuelezea upendo huu, ila upendo wa Mungu. Huu si upendo wa dunia. Mungu awabariki sana sana sana.